Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu
Tuliongelea vita dhidi ya familia na ni sehemu ya kwanza. Leo tutaingia sehemu ya pili na huenda tukaenda zaidi tukagusa mikakati ambayo adui anaitumia kushambulia familia.
huokoa.
Kuna mikakati inatumika ili kushambulia familia. Kwa hiyo huenda tutafika mpaka huko siku hii ya leo. Nahitaji tuende kwa kina ili uweze kutusaidia katika maisha ya kiroho. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Nimependa wimbo wenu, uko super. Wamesema ni Geza Ulole. Mtaa. Ni Geza. Yawezaje neno jema kutoka Geza Ulole? Sasa imetokea. Mnaimba vizuri sana. Mungu awabariki, msonge mbele hivyo hivyo. Naomba tusimame watu wote. Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana. Mwamba wetu, mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Baba yetu Mungu mtakatifu, saa imefika tusikie maneno yako. Hakuna binadamu yeyote, hata kama amesoma kiasi gani, ambaye anaweza kuongea maneno haya na mtu mwenye dhambi akaguswa, hayupo, isipokuwa pale tu utamjalia Roho Mtakatifu. Hivyo ninakusihi, anayesikia ukamguse kwa Roho, ninayenena ukanene ndani yangu. Mfikie kila mtu kwa lugha atakayoelewa. Lengo ni kwamba wote waokolewe. Neema yako inatutosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nikukumbushe machache katika yale ambayo tumeyaongelea siku ya jana. Inawezekana leo ni siku yako ya kwanza kufuatana nasi kwa njia ya mtandao au hapa kanisani, uweze kujua tumetokea wapi. Tumeangalia jana kwa nini adui analenga familia. Tukaona jambo la kwanza, familia inaakisi sura ya Mungu. Kwa shetani akiona sura ya Mungu anaishambulia. Lakini pia tukapata ushindi wa pekee sana ya kwamba Mungu anaitetea sura yake. Haleluya. Namba mbili, familia ilikuwa ni taasisi ya kwanza kuanzishwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu ameanzisha taasisi inaitwa familia. Shetani anakereka, maana hapendi taasisi yoyote iliyoanzishwa na Mungu, na anajua kwamba akigusa familia ni kama vile amemgusa Mungu. Namba tatu, familia ni msingi wa jamii. Ukiona jamii iko vibaya, ujue mgogoro ulianzia wapi? Familia. Namba nne, familia inarithisha imani kwa vizazi vijavyo. Ndio hukuiandika hiyo, na ndio tunaianza leo. Familia inarithisha imani kwa vizazi vijavyo. Niwe katika lugha hii, kama nitakukwaza utanisamehe. Nitazame. Weka pembeni itikadi yako ya dhehebu. Hebu sasa hivi hilo dhehebu lako lichukue, liweke mfukoni kidogo. Na hiyo dini yako chukua, weka mfukoni kidogo. Tuongee Biblia.
Kuna watu mpo kwenye makanisa kwa sababu mlizaliwa na wazazi wenye imani hiyo. Naongea na watu au na binadamu. Yaani kabla ya kumlaumu Muislamu, angalia alizaliwa na nani. Kabla ya kumlaumu mtu yeyote, angalia amezaliwa na nani. Wewe hapo ulipo ungezaliwa Zanzibar. Mshike mkono jirani yako, mwambie ungekuwa nani? Amekujibuje? Kabisa. Hapa tulipo hata wengine ukiwatazama hapa, wakati mwingine nasema kwamba Mungu atufungue macho tujue tofauti ya kuwa mtu wa dini na kuwa mtu wa kiroho. Unaweza ukawa kwenye dini yako vizuri na unashika itikadi za dini yako vizuri, lakini kule mbinguni hujulikani. Yaani hata Mungu akiulizwa unamfahamu fulani, anasema wa wapi? Anasema Kigamboni, mitaa ipi? Hamjasoma Yesu anasema watu watakuja kuniambia siku ile, Bwana Bwana, kwa jina lako tulitoa pepo, tulifanya miujiza mingi. Lakini Yesu anawaambia ondokeni kwangu, mimi siwajui ninyi. Kuna utambulisho ambao unatakiwa uwe nao ili kujulikana mbinguni. Haleluya. Msione kwa nini ninamsifia yule jamaa aliyemwangusha Goliati. Ni kwa sababu nilispendi muda mwingi kumsoma na nikagundua ndiye mfalme pekee mbinguni ana mtaa. Yaani kama mbinguni una Sam Nujoma, kule mbinguni kuna mtaa wa Daudi. Wewe ndugu yangu una mtaa hata hapo Kigamboni tu hapo feri hakuna. Na ilibidi niangalie hawa ambao wanaitwa vipenzi wa Mungu, siri yao ilikuwa ni nini hawa? Zamani nilidhani kwamba walikuwa ni watu ambao hawajawahi kutenda dhambi. Nilivyowachunguza ni ovyo ovyo kabisa. Ukoo anakotokea Yesu, Yesu anatokea ukoo wa Yuda. Ndio maana anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Huyo mzee Yuda ovyo. Tungekuwa naye hapa tungefuta ushirika, hata ushemasi. Yani ushemasi mbona kazi kubwa sana. Hivi mna habari kwamba ushemasi ni kubwa kuliko upasta? Mnajua? Yaani sijui kazi gani tungempa huyu. Asingepata huyu mzee. Huyu mzee alienda akazaa na mkamwanae. Kwenye ukoo mkiwa na mtu kama huyu mnafuta hadi kwenye ukoo. Eti ndio Yesu anatokea hapo. Siri ya Daudi mojawapo niligundua hii. Huyu jamaa akitenda dhambi, akionywa na Mungu, sio mbishi. Umesikia hiyo eh? Namba mbili, akiomba msamaha, haombi msamaha wa kuogopa moto. Hapana, sijaeleweka. Yaani kuna watu hapa tukatangaza, Mungu akatoa tangazo duniani akasema kuanzia sasa hakuna jehanamu. Mtaona kila rangi. Maana kuna mtu hapa hatendi dhambi kwa sababu anaogopa nini? Moto, nitachomwa moto. Nilichogundua ambacho kilikuwa kinamfanya Daudi anaumia, anamuomba Mungu msamaha kwa majuto na machozi, sio woga, ila ni kumuumiza rafiki yake. Haleluya. Yaani anasema ni rafiki yangu, nimemuumiza kiasi hiki. Hapana, haiwezekani. Ndio maana Mungu akitazama mtu yeyote aliyetenda mema, wafalme wote alikuwa anasema hivi, naye akatenda mema sawasawa na Daudi baba yake. Mpaka nataka kumuuliza Mungu, mema yapi? Mbona huyu jamaa namjua? Mema yapi? Mungu hakutazami jinsi ulivyo, anakutazama vile ambavyo ungetakiwa kuwa. Angekuangalia ulivyo, usingekuwa hapa leo. Sasa tuje kwenye urithi sasa.
Watoto wako wewe wanatakiwa wamjue Mungu. Haleluya. Kama wachawi wanarithisha uchawi, kwa nini sisi tusirithishe watoto wetu mema? Sikwambii na ukatamke laana ya kuwatisha msipomfuata Mungu. Wafanye wampende Mungu kutoka moyoni. Siku moja nilipitisha swali kwa watoto hao wa sio adventurer, ili kundi ambassador, wale ambassador wale. Nikapitisha karatasi, nikawapa karatasi, nikamwambia mnijibu kutoka moyoni bila shida yoyote. Nikamwambia Mungu Baba, Yesu Kristo, yupi mnampenda zaidi? Watoto wote walijibu Yesu Kristo. Wote. Nakusanya karatasi nasoma wote, Yesu, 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 Yesu. Nikashtuka. Nikawauliza kwa nini? Wakaogopa maana mchungaji ameuliza hadharani. Nikawapigisha story wakafurahia. Nikamwambia mmoja mwenye uhuru tu aniambie, usiogope, niambie na mimi natamani kujua zaidi. Kakanyoosha kamoja akasema, pastor, mimi nampenda Yesu kwa sababu Mungu akiwa amekasirika Yesu anamtuliza. Umeona huyu Mungu ambaye tumejenga kwa watoto wetu sasa, eh? Nikamuuliza wa pili, wewe? Anasema nikitenda dhambi anayeniombea ni nani? Yesu. Obvious, hata kama ingekuwa ni wewe unampenda huyu mtu. Nikamuuliza watatu, na wewe hebu niambie kwa nini? Anasema Yesu alikufa kwa ajili yangu. Ukitazama hiki ndicho tumekifundisha. Kwa leo usimlaumu mtoto, anakuwa na picha ya Mungu mbabe, Mungu ambaye ni polisi, anakusubiria ukikosea. Sasa unasema pastor, lakini si ndivyo ilivyo? Tulia kidogo hapo, acha spidi, tuliza ubongo ili uweze kuelewa. Ukiwa darasa la kwanza na la pili, 20 toa 50. Jibu ni nini? Ukiwa darasa la 6 inawezekana. Tuko sawa sawa? Hata kiroho kuna level ya mafundisho ya kiroho ya watu walioko chini. Watu walioko chini ndio ambao wanaambiwa tumemuudhi Mungu, amekasirika, na kwa hasira hizo ikabidi atuletee mwanae wa pekee, na huyo ndiye ambaye anapomuonyesha Baba makovu yake, Mungu hasira zake zinapoa, anatusamehe dhambi. Huyo ni mtu wa level ya chini. Pastor, mbona mimi nilikuwa nawaza hivyo na wewe ulikuwa wa level ya chini? Level ya juu ni ipi? Kwa maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake mwenyewe. Kama hujanielewa sema rudia na kusogelea zaidi. Aliyekuwa ndani ya Kristo Yesu ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anaupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Najua kuna maandiko utaniletea, lakini pastor, Biblia inasema iko wazi kabisa, kwa kuwa mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mwanadamu Yesu Kristo. Ndio, hiyo ni level ya darasa la kwanza na la pili, ambayo 50 toa 100 haiwezekani. Lakini level ya Mkristo aliyekomaa anamuona Mungu akipatanisha ulimwengu na nafsi yake mwenyewe. Yule ambaye alikuwa msalabani pale ni Mungu mwenyewe anakuambia, kama itanigharimu kudhalilishwa na kuvuliwa nguo ili tu nikuokoe, niko tayari kutenda hilo kwa ajili yako wewe. Mungu mwenyewe. Tunamuuliza, je, ikikugharimu kuingia mautini, japokuwa we hufi, lakini kama itakugharimu kufa, uko tayari? Anasema hata kwenye kaburi, ili tu nikuokoe, nitaingia kaburini. Na mimi nawauliza, ukishamuelewa huyu Mungu, unampenda, unamchukia? Ukishamuelewa huyu Mungu kwa namna hii, ukiambiwa toa zaka na sadaka mpaka usomewe Malaki, mmelaaniwa kwa laana.
Naam, taifa hili lote. Mpaka mtu akisomea fungu aseme, nikatoe zaka. Hizi laana hapana hizi. Mungu atusaidie sana. Hebu anzeni kuwarithisha watoto pale nyumbani habari za Mungu. Nakupa mbinu rahisi ambayo unaweza ukaanza nayo. Moja, hii sijui labda usiandike, weke kichwani utakavyoamua wewe mwenyewe. Hakikisha kila unapompa mtoto wako ada, usimuonyeshe kwamba ada ilitoka kwako. Muonyeshe ada ilitoka kwa Mungu kupitia wewe. Haleluya. Ukimpa mtoto daftari, mpe, mwambie, unasema unahitaji daftari? Ndio. Mungu amenipa fedha, nimekununulia wewe nini? Daftari. Mtoto anaanza kuwa na dhana ya Mungu anayempenda kiasi cha kumnunulia daftari. Haleluya. Mtoto mnampeleka hospitali, mwambie tunaenda hospitali. Anaenda anatibiwa kabisa. Msubirie akipona yuko vizuri sasa, mwambie umepona uko vizuri, unaweza kwenda shule. Mwambie sasa nikwambie kitu, Mungu alikuponya kupitia daktari. Ijae kwenye akili ya mtoto. Tunarithisha hii, mtoto ajue ni Mungu. Kuna saa tunawaambia watoto, fanya kazi kwa bidii kama mi baba yako. Na kuna saa tunawaingiza kwenye uongo wa ajabu. Mimi zamani enzi zangu hisabati nilikuwa sipati hivi. Kwa sababu unajua hatuwezi kufuatilia mitihani yako ya zamani. Iko hivi, hata kama umesoma na ukapata kazi, kuna watu wamesoma na hawana kazi kama ya kwako. Hiyo ni neema Mungu aliyokupatia, mtukuze yeye. Mwambie mtoto, kwa neema ya Mungu amenipa hiki na hiki. Dhana ya kimungu ikiingia kwa watoto, maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Itaendelea kuwepo akilini kila wakati. Kule juu kwenye milima ya Upare huko juu kabisa, wanaita Mamba Miamba Mpinji, juu kabisa huko. Unaweza ukaenda kwenye kilabu cha pombe, unasikia watu wanaimba nyimbo za Kristo, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, iko smart. Ile ni kilabu cha pombe. Sasa unajiuliza, hii kwaya imehamia hapa? Utashtuka tu jinsi ambavyo hizo sauti zinaenda. Kuna kilaji kiko ndani hapa, hii sio kawaida hii. Wote ukiwatazama ni watu ambao wamezaliwa kwenye mazingira ya imani, ila akaamua kwenda nje. Sikia nikwambie, mama yangu, baba yangu ulioko hapa, hata kama una mtoto ambaye sasa hivi ulimlea vizuri, ametoka nje ya mstari, nataka nikutie moyo leo, mafundisho uliyompa utotoni, hata kama anakunywa pombe, yataendelea kumsumbua mpaka atarudi kwenye mstari tu. Kila kinywa kuna kitu kinamwambia wewe sio wa hapa. Atakuwa na ugomvi na ukorofi, lakini kuna sauti inamwambia wewe hukuumbwa kuwa hivi ulivyo, wewe ni zaidi ya hapo. Mungu amekuandaa zaidi ya hapo. Nimeshuhudia kwa macho yangu, ndio maana niko slow sana, sitaki kumhukumu mtu kwa chochote. Kuna watu wamempokea Yesu mbele ya macho yangu, hatua za mwisho za mauti, anakaribia kukata roho, unaongea naye, ukiondoka unaambia huku nyuma amelala. Watu wana historia yake ya ulevi na tabia zake mbaya, lakini hawajui cha mwisho alichoongea na Mungu wakati hajafa. Hawana habari. Mungu atusaidie, badala ya kuwa watu wa kuhukumu na kuchora mistari, tuwe watu wa kuombea zaidi na kusaidia, ili mtu mmoja tu ampokee Yesu hata dakika za mwisho. Nachompendea Yesu, hakati tamaa ya wokovu mpaka mwisho. Nakumbuka mwizi pale msalabani, mmoja mkono mwingine yule aliyekuwa mkono wa kulia. Oh, alianza ni wa kushoto yule. Si ndiye aliyesema kwamba jiokoe, utuokoe na sisi? Lile ni ombi la kebehi, ilikuwa sio serious. Ni sana Yesu aliyoambiwa na yule mkuu wa serikali ya Kirumi, fanya, si unafanyaga miujiza, fanya muujiza mmoja hapa nione. Yeye anachukua miujiza sawa na mazinga umbwe. Yesu hakufanya hicho kitu.
Huyu mwingine akamgeukia mwenzake anamwambia, wewe humuogopi hata Mungu? Mnakumbuka kauli ya Paulo anasema, kwa maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Huyu aliyeko hapa akashtuka, anasema huyu tuliyetundikwa naye ni umbo la kibinadamu lakini ni Mungu ndani. Haleluya. Sasa humuogopi? Wakati jamaa anahangaika, huyu anamgeukia anamwambia, mimi ni golden chance, ni nafasi siwezi kuichezea. Niko naye hapa, nilikuwa naogopa kumuongelesha, wewe umeanza kumuongelesha. Mimi hii nafasi naitumia kweli kweli, sema unikumbuke. Huenda nasema na mtu ambaye hili litamsaidia kwenye maisha yake. Ikitokea umeshindwa kuomba, upo kwenye mazingira maombi huwezi kuomba, iwe ni kwenye zile ndoto zile mnazifahamu wengine hapa, sio za kula ugali na sukuma wiki zile umeshiba. Unajua ukishiba huo unachanganya ubongo, Unashindwa kuelewa kwamba tusage chakula au tutakase ubongo. Kwa hiyo ubongo unachanganyikiwa, unajikuta unaota unakimbizwa. Kumbe ni mchicha na parachichi viko maabara. Kuna zile ambazo mnazifahamu kabisa zinasumbuaga kabisa. Kuna ndoto za aina tatu, hii kusaidia tu kwenye maisha yako. Kuna ndoto ya kwanza kabisa, aina ya kwanza inaweza kusababishwa na dawa, aina ya dawa ulizokula. Kuna mtu akinywa hizi chloroquine hazipo siku hizi, Fansidar sijui nini, anakuwa na ndoto mbaya. Watoto wadogo wengi wakiwa na malaria huwa wanakuwa na ndoto mbaya, anashtuka shtuka. Ile sio, usije ukakemea pepo, kapime malaria. Alafu aina ya tatu ni ile ambayo inatokana na kitu ulichokiangalia. Ukiangalia vitu na kurudia, unaangalia na kurudia hizo movies za jana nilizosema, hizo horror movies. Mnakumbuka kitu kinaitwa Harry Potters? Umesoma mavitabu hayo ya kichawi chawi nini, usiku unaota, usikemee. Haina uhusiano wowote na shetani. Hiyo ni vitu ulivyoangalia. Nyingine ni ule mchanganyiko wa lishe. Yaani kama unahitaji kuota ndoto mbaya, usihangaike. Kula parachichi, kula muhindi, kula muhogo mbichi, piga na karanga mbichi, piga maziwa mtindi, chukua yai la kuchemsha, malizia na kachumbari, tukutane asubuhi. Wewe mwenyewe tu utaniambia hapo hakuna mchawi hapo. Lakini kuna zile ambazo ni ujumbe. Kosa la kanisa la Kristo leo, wameharamisha ndoto zote kana kwamba Mungu haongei tena na watu kupitia ndoto. Hilo ni kosa kubwa sana. Kule Saudia ambako huwezi kufanya mkutano kama huu, watu wanampokea Yesu kwa njia ya ndoto. Haleluya. Ndio. Anaonyeshwa na Mungu na anampokea Yesu huko huko na mambo yanaisha kabisa kabisa. Sasa kuna zile ambazo ni taarifa za kimungu, unakuta Mungu anakusemesha, anakuambia. Kuna vitu Mungu anakuambia mapema. Mfano ni mwaka jana alikuja mama mmoja kutoka Tabora, alikuwa yuko ofisini kwangu tunajadiliana, akaniambia, ananisimulia tu, ananiambia Pastor, kila wakati ninaota mtoto wangu yuko kwenye maji lakini namtoa. Anasema imejirudia kama mara tatu mara nne. Mazingira ya maji ni tofauti, siku nyingine ni mto, siku nyingine ni kwenye bahari, siku nyingine. Sasa akaniambia Pastor, hiki kitu kimenisumbua sana. Nikamwambia omba, funga na kuomba Mungu akupe tafsiri yake. Hiki ni kitu gani kinaendelea kwa mtoto wangu? Alipotoka pale akamsimulia rafiki yake mmoja, akasema, mimi naona mchungaji badala ya kuniambia straight anaambia nikaombe. Tupo kwenye kizazi ambacho kinapenda vitu shortcut. Na nikwambie kwenye ndoto hakuna formula, kwa sababu inaweza ikawa na maana moja kwa mtu mwingine, ikawa na maana kwa mtu. Kwa hiyo usije ukakariri. Mwambie Mungu, Mungu niambie maana yake ni nini. Kwa kifupi, siku moja kuna kitu kikamwambia, tunasema kitu ila sisi tunaamini ni roho ya Mungu ndiye amemwambia. Mtoto amekuja likizo, ametoka ameenda kucheza cheza kule na wenzake wanacheza mpira, akasikia tu kuingia ndani apekue begi la mtoto. Kupekua begi la mtoto, anakutana na madawa ya kulevya.
Si madawa tu ya kulevya kawaida, ni kwamba mtoto amefikia hatua ya kujidunga. Wale watu wanaotumia ile, ukimkagua vizuri mikono, kuna area tu utaona zile alama. Akakaa naye kwa upendo kabisa, akaanza kumuuliza maswali, akamuuliza maswali, mtoto akafunguka. Siku ya kwanza ndoto alipoipata ikamhangaisha, aliandika kwenye kalenda, ndiyo tarehe ambayo kesho yake mtoto alishawishiwa na wenzake kutumia heroin. Tunaanza kuelewana sasa. Kwa hiyo kuna saa Mungu anakusemesha kitu unapuuza. Mungu anakusemesha unapuuza. Kuna wengine hata hivi unaponitazama, kuna vitu Mungu anakukumbusha, alikusemesha, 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 vingine vya kiuchumi, vingine vya kwenye ndoa yako, vingine unakuta ni vya kule kazini kwako, vyote Mungu alikuonyesha, lakini kuna namna ambayo hukujua kwamba Mungu anakuonyesha kwamba kuna kitu kinaendelea. Sasa sikia hii. Ikitokea kama huyu ambaye nimekupa mfano wake, Mungu amekuonyesha kwa namna hii, usije ukamwonyesha mtoto kwamba ni ujanja wako. Unasema, usinichezee mimi, nilihisi na mimi sidanganywi. Mkalishe mtoto, mwambie ukweli, mwambie Mungu alinionyesha kwa njia ya ndoto. Inamsaidia mtoto naye anaanza kushtuka hivi mpaka Mungu ameamua kumuonyesha. Turudi katika mstari wa kiroho. Turithishe watoto wetu kile ambacho kitawasaidia katika ufalme wa Mungu. Sikiliza hii kusaidie. Hebu soma kitabu cha Mwanzo. Oh, samahani, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 fungu la 6 mpaka la 7. Yule ambaye anaandika unaweza ukaandika hiyo. Torati 6 fungu la 6 mpaka la 7. Torati sura ya 6 fungu la 6 mpaka la 7 au 6 na 7. Kumbukumbu la Torati. Alafu namba 5, wakati tunaangalia hilo fungu utaandika maneno haya: familia ni mahali pa ulinzi wa kiroho. Nitaielezea baada ya hapo. Twende kwenye Torati 6, 6 na 7. Soma. Torati 6 fungu la 6 na la 7.
Torati 6:6 na 7 inasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo.
Ndio. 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 Ehe. Ehe. Ndio. Stop. Nitazame. Kuna sentensi moja imetajwa hapo, anasema kwa bidii. Kwa nini kwa bidii? Kuna saa utakata tamaa, lakini ongeza bidii. Mimi nakumbuka wakati baba yetu, ukiona hivi napenda kusoma vitabu na nini na nukuma vitabu mengi, si tabia ambayo nilikuwa nayo, nilirithi. Haleluya. Baba yangu mimi ni msomaji wa vitabu. Tumekuta vitabu vya kutosha, vingi tulivikuta hapo nyumbani, vingi kabisa. Mpaka na ukubwa wangu huu nina kesi na yeye ya Biblia yake niliipoteza nikiwa form 3. Mzee ananikumbusha ile Biblia bwana, ile Biblia. Bado anaikumbuka. Lakini tumevikuta hapo nyumbani. Ukiwa umekaa nyumbani namna hii, umekaa tu, mzee akuta tu umekaa, anakuuliza umekaa unafanya nini? Napumzika. Unapumzika. Baba napumzika kidogo. Sasa pumzika huku uingize angalau hata peji 2. Imekuwa hivyo. Ukiingia kwenye gari yangu hapo nyuma utakuta nina vitabu viwili. Ukiingia ofisini kwangu nina vitabu viko kwenye shelf, nina vitabu viko kwenye meza hapo. Ukiingia chumbani nina vitabu nimeficha hapo chini. Hakuna muda wa kupoteza. Ndio maana sielewi mtu anayesema nimekuja tupige story. Unapiga story. Anaposema kwa bidii, hii bidii ionyeshe. Mtoto hata kama umwambie kiasi gani, atakuangalia unachofanya, sio unachosema. Ukimwambia msome vitabu, ila wewe unaangalia TV. Hapa mzee anachokiongea sicho anachoishi. Mungu atusaidie sana. Sasa Yule mzee wetu ambaye nawaambia habari zake alikuja kugundua kwamba kipindi cha lesoni, tukisoma lesoni pale nyumbani, muongozo wa kujifunza Biblia, huwa tulikuwa tunasinzia. Tunasinzia mpaka inaisha, na mkiulizwa hamna majibu. Siku moja nikashangaa tu baba anasema nina kikao. Ukisikia tu mzee anasema nina kikao, jiongeze, usikose hicho kikao. Tumekaa, akasema kuanzia kesho chakula kitaliwa mwisho, tutafanya ibada kwanza. Nilikereka sana. Na hiyo siku mzee sijui ni tekniki zake, mimi sielewi. Sasa hiyo kesho anayesema kuanzia kesho, sasa pakapikwa wali. Sio huu wali mnaouona mitaani sasa hivi, ni ule ambao ukipikwa hapa nyumba ya pili huo. Lesoni ikawekwa hapo. Kuna mtu anasinzia wakati huo? Na unasubiri ule ukoko wa juu ambao umechomelewa na mkaa. Unajua imeniathiri vizuri, positively, mpaka na utu uzima wangu. Nyumbani kwangu chakula ni cha mwisho, ibada kwanza. Haleluya! Ndio kitu cha kwanza kwa bidii. Wazazi, niseme na nyie kidogo, kuna saa tunasababisha watoto wanachukia ibada za nyumbani. Ule mwongozo wa kujifunza Biblia ambao mnausoma kila wakati, ambao mnao kwenye majumba yenu, kwa staili ya dhehebu lako jinsi unavyofanya, inatakiwa muongozaji wa somo alisome mapema, liingie wapi? Pale anafundisha na kufanya watu waelewe, sio sehemu ya stori nyingi. Maombi yanapigwa, tupige magoti tuombe. Mkipiga magoti mkiomba, mtu anawatoa Waisraeli Misri, hilo ni ombi. Anamhubiri Mungu, Baba ukagawanya bahari wakapita, mpaka umalize mfike Kanaani, mtoto amechoka ibada. Ifanyeni ibada iwe ya kupendeza. Yaani ifikie hatua mpaka mtoto ana miss ile ibada. Niliwahi kuhudhuria kwa rafiki yangu mmoja ambaye ni unajua Wayahudi wao Sabato ni sehemu ya sheria ya serikali. Si mnajua hivyo eh? Ndio sehemu yao kabisa. Kwa hiyo ikatokea siku moja nimehudhuria ibada ya kufungua Sabato katika familia ya huyu rafiki yangu Muisraeli. Unajua mpaka unatamani Ijumaa ifike. Ile jua limekaribia tu kuzama, chap. Jamaa akaniambia tuwahi nyumbani, nina ibada ya pamoja na familia. Na nikasema wow, ngoja nikaione inakuwaje. Kwanza ukifika tu pale nyumbani tumeingia, nyumba imepambwa, inapendeza, meza imewekwa mishumaa kulingana na idadi ya watoto, marashi yananukia vizuri, mikate imewekwa hapo, imefunikwa na vitambaa vyeupe. Yaani hata hivi ninavyoongea nasikia kama mate yanatoka toka, maana ametengeneza nyama nzuri ya kondoo, amewekwa hapo, yuko vizuri kabisa, panapendeza. Ameweka hapo na juisi ya zabibu zimezunguka hapo kabisa, panapendeza. Yaani mazingira tu yanavutia. Ndipo mnakaa pembeni, anaanza kusoma Torati, anasoma andiko moja, watoto wanaitikia kwa nyimbo, wamepangana kwa nyimbo. Kuna mtoto wake mmoja anapiga violin, anapiga. Yani mimi mbongo nilikuwa tunatoa macho naangalia. Baada ya hapo mama akaenda kuchukua kipande cha mkate akakileta pale. Nilishangaa ile ibada mpaka ile liturujia yao imekaa kwenye ubongo wangu. Akachukua kipande cha mkate akaleta, akamkabidhi baba. Baba akakata vidogo vidogo, vile vipande vidogo vidogo. Anaanza na mgeni, na anapoleta kwangu anatamka, anasema tunaingia masaa ya kumbukumbu ya uumbaji wa Mungu atupae mikate.
Mimi huku natazama nasema hii na, kale kakondoo kale tufike hapo. Huku kwingine huku bado huku. Anavyotamka mpaka yani unasikia raha. Anatoka kwangu akaenda kwa mtoto mkubwa, wakazunguka wote wakamaliza. Baada ya wote kula mkate, baba anasimama anasoma Torati tena ya kumshukuru Mungu. Kijana wao mkubwa anamalizia na Zaburi, sitasahau ilikuwa ni Zaburi ya 23. Na kwa vile ameisoma ameikariri kichwani, anamalizia. Akimaliza pale ndipo baada ya hapo tunashikana mikono tunaenda kwenye meza sasa ya kula kale ka eneo ambako nilikuwa nimekatamani nikaanze mapema. Hey. Mungu atusaidie sana. Pata hii picha, hii ibada. Unajua mpaka Ijumaa ikifika unatamani ifike haraka mwende kwenye hiyo ibada. Njoo kwenye hii za kwetu. Alex. Kazi ni kucheza. Fungu la kukariri hujashika. Leo tutaona zamu yako. Huku kajudisi ka watu kanasubiria zamu yangu sasa mimi itakuwa kuwaje? Na kenyewe kanageukiwa. Ehe, na wewe fungu umeshika. Mpaka mtoto anakuja ukariri fungu ametetemeka, limeevaporate lot. Hey. Mimi hapo nyumbani kwangu nilikuja kujikosoa mwenyewe. Huyu bwana mdogo kila wakati anambia kariri fungu, kuna sana kariri nafika sehemu anakata. Juzi nikasema huyu inakuwa kwaje? Hiyo nakwambia story ni ya miezi kama miwili tu iliyopita. Nikamuita. Nikamwambia sasa ukikariri mafungu 5 ya lesoni ya kwako, 5 tu, niambie chakula chochote unachopenda nitakununulia. Hawa watoto wana vikao vyao ambavyo sisi wazazi huwa hatuvielewi. Nikashangaa vimechukuana viwili vikaenda huko. Baada ya muda kikao kimekamilika. Akaja akaniambia, baba, umeniambia kabisa chochote. Nikamwambia chakula chochote, mafungu tu haya. Akaniambia sasa mimi nitayakariri, ila ile siku nakwambia uniletee, usinigeuke. Nikasema hii usinigeuke, hii kuna kitu. Nikamwambia sikugeuka kabisa, mafungu 5. Unadhani ilipita hata siku 3? Siku ya pili kabwana mdogo anasema yale mafungu nimeyakamilisha, sasa kaa usikilize. Nikaka akapiga mafungu 5 yote. Mtu ambaye huko juzi tunagombana fungu hili, leo 5 yote amepiga. Anambia baba, kama huniamini chukua Biblia, mimi nikiongea wewe. Nikasoma nakuta yako vile vile. Nikamwambia sasa hii nimekuelewa. Akasema sasa ile ahadi. Nikamwambia sema hicho kilichotajwa. Nilijuta kwa nini nilikubali ile ya kwanza ya kwamba hutanigeuka. Akasema kesho utuletee baga ya sausage. Anakwambia hivyo anakusoma usoni. Nikamwambia huna mpango mwingine? Anasema ndio maana nilikuambia usije ukanigeuka. Maana najua msimamo wa baba na baga havipelekani. Unajua najaribu kuwajengea itikadi, hata kama wakiona kitu cha kutisha usiku wajue Mungu ana nguvu kuliko wachawi. Mnajua ni hatari kupiga stori za wachawi mbele ya watoto. Sio sawa kabisa. Watoto wamekaa hapo wanaanza kupiga story, hey, likatoka mikucha mirefu. Natarajia wewe umwambie, usimzuie, ajue kuna shetani, ajue kuna roho mbaya, lakini wape stori za Yesu. Haleluya. Yesu anavyoshinda, Yesu alivyo na nguvu. Mimi natumia kwa lugha ya kwao ya kitoto.
Kwa nikiongea natumia kwa ile ile. Nawaambia shetani anakuja, anajaribu kukudanganya. Anakuja analeta majeshi yake. Ndipo malaika anakuja, malaika mbabe mwenye nguvu. Anakuja huko anatembea. Ukiongea hivyo anaanza kucheka. Akija anampiga shetani ngumi moja, pup, anadondokea kule. Malaika wana nguvu kiasi hicho? Naambia ndio. Wana nguvu. Hiyo inakaa kwa mtoto. Haleluya. Sio story za mnaanza yule bibi mchawi. Huyu mtoto ndiye tunayemfundisha ya kwamba wapende watu wangapi? Wote. Mbona unajikanyaga hapa? Warithishe neno la Mungu kwa bidii. Neno bidii, badilisha mbinu. Haleluya. Weka vitoke ni vidogo vidogo wakati mwingine. Mtoto akiomba vizuri, mpigieni makofi. Mtoto yule mdogo, wale wadogo kabisa, kuna wale ambao wanaomba maombi sentensi moja. Ameomba sentensi moja, acha kurudia kuomba tena. Umeshamwambia mtoto mdogo yuko nasari fulani, omba tukalale. Kanasema Mungu, Mungu kwa jina la Yesu, amina. Mnasema amina. Haya, mkubwa na wewe nani, omba, omba tukalale. Hujamtendea haki huyu mtoto. Huyu mtoto lugha yake haijaeleweka kwako, lakini imeeleweka kwa Mungu wa mbinguni. Baba yake ameelewa. Ameombea chakula kwa lugha ya kwake, semeni amina, furahini kabisa. Kuna wakati hakawezi kumalizia kwa jina la Yesu. Kanaweza kuomba kusema tu amina. Usi encourage hiyo tabia ya kutotumia jina la Yesu, lakini pia usimkosoe kupitiliza. Sijui unanielewa hapo eh? Akimaliza mwambie hongera, umeomba vizuri. Sasa kesho ukiomba tena ukumbuke kutumia jina la Yesu. Ukimalizia kwa jina la Yesu tutakupigia makofi. Anakumbuka kupigiwa makofi. Kesho anamalizia. Anaweza kutamka jina la Yesu kwa kukosea, msimcheke. Haleluya. Kwa bidii. Kwa bidii maana yake ni nini? Kwa bidii kuna saa utamfundisha atakosea. Anakosea, anakosea. Usikate tamaa, endelea kumfundisha mtoto. Ninachowasihi kisiondoke. Sahau mengine yote, lakini usahau. Iweke kwenye akili yako, ikumbuke vizuri. Mpelekeni Mungu mwenye upendo kwa watoto, sio polisi. Angalia hii sasa ambayo nimekuambia uiandike. Familia ni mahali pa ulinzi wa kiroho. Kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ya 4 fungu la 9 mpaka la 10 utaona kile ambacho maandiko yanasema pale. Familia ni sehemu ya ulinzi wa kiroho. Hiyo nitaielezea na namna ya kufanya maombi fulani fulani ambayo wazazi mnatakiwa kuyafanya kwa ajili ya watoto wenu. Naomba unisomee hapo kitabu cha Mhubiri sura ya 4 fungu la 9 mpaka la 10.
Mhubiri 4 fungu la 9 na 10 inasema, afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja.
Ndio. Sawa.
Maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka,
Sikia vizuri.
Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake.
Ishia tu hapo, yatosha hiyo. Nataka tuendelee zaidi hapo. Sikiliza vizuri sasa. Familia ni sehemu ambao watu wanasaidiana kuinuana kiroho. Siku hizi kwa wale ambao mmeyaona kwa macho yenu haya, mnaweza mkanielewa kuliko mtu ambaye hajayaona haya. Kuna kitabu kimoja na recommend kwa wale ambao mtaweza kukipata mkisome hiki kitabu. Kimeandikwa, kina title, kinaitwa Surrounded by Psychopathy. Mwandishi wake ameandika kitabu kingine kinaitwa Surrounded by Idiots. Mwandishi ni mmoja. Hiki cha Surrounded by Psychopathy, ukikisoma kile kitabu, huyu mwandishi anaelezea jinsi ambavyo watu wengi ambao tunaishi nao ni wagonjwa wa magonjwa fulani fulani ya akili, lakini tukiwaona kwa nje ni wazima. Ngoja nisogee tena zaidi hapo. Hujawahi kusikia kesi ya mtoto amelawitiwa au amebakwa? Ukimwangalia aliyembaka na umri wa yule mtoto unajiuliza alikuwa anatafuta. Hamjaona hayo matukio hayo? Hamjawahi kusikia kesi za viongozi wa dini wamelawiti watoto, wamebaka watoto? Hamjasikia hizo kesi?
Ina maana ni kiongozi ambao ulimwamini kwa sababu ni kiongozi wa dini. Tuko sawa sawa, eh? Ukimwona akiongea mimbarani hivi unamwamini kumwachia mtoto wako. Lakini kumbe ni mgonjwa wa nini? Wa akili. Sasa shida ya ugonjwa huu ambao nausema, huwezi kumuona mtu kama yuko vibaya. Ukimwona hivi yuko vizuri kabisa. Na hawa watu wa psychopath wana tabia moja ambayo ni wazuri, ni wacheshi. Kwa hata ukiambiwa unaweza kusema hii siwezi kuelewa. Lakini ndani ni wakatili kuliko unavyoweza kufikiria wewe. Sina lugha ya kukuelewesha ni huu ukatili na uongelea. Nikisema ni makatili. Akitoka nje baada ya kufanya ukatili wake ni mtakatifu wa Mungu. Muone akiimba Kristo neema yote imbisha moyo wangu, amefumba na macho anaangalia mbinguni. Ndiyo sababu nasema hivi, inapokuja hoja ya mtoto wako, mlinzi wa kwanza wa mtoto wako ni wewe. Haleluya. Acha habari ya kumwamini mtu mwingine. Ndugu zangu mnaonisikiliza, mmesahau story ya ile nasari ya Kenya ambapo mmiliki wake alikuwa anawapiga picha watoto wakiwa uchi anauza. Nendeni mkagoogle mtaikuta hiyo story. Na kilichofanya agundulike ni nini? Ni kwa sababu simu yake iliibiwa. Mtu mmoja kuingia kwenye sehemu ya picha, anaanza kuona picha za vitoto vidogo vinafanya matendo ya ajabu. Kuona akaangalia mtoto mmoja anamfahamu ni wa jirani yake. Ndio akatoa taarifa, wakaenda polisi, yule mwanamke akakamatwa. Haya, huku nimeongea habari ya watoto wetu. Maana yangu ni kwamba usije ukamwamini mtu kwa kofia ya dini. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia au arudie tena. Nimeanza na viongozi wa dini ili nikija huko kwingine msije mkasema mbona wao hawajisemi. Nimeanza na huku kwetu sasa. Nimeanza na huku kwetu kabisa. Kuna walimu wa watoto wazuri kabisa, wacha Mungu wazuri kabisa, lakini kuna walimu wa watoto horrible. Ukimwona akiruka na mtoto unasema huyu ni mwalimu mzuri, lakini baadaye jua kitu ambacho anafanya kwa watoto, utatishika kabisa. Mbona ndio huyu namuona? Mimi nimesema kwenye mikutano yetu ya makambi tunakaribisha walimu vizuri kabisa na tumewaachia watoto, hatujali uko bize huko unaenda kusikiliza kule. Kuna ujinga huu ambao tuamke, unasema na mimi nipate muda wa kusikiliza neno. Sikiliza nikwambie, sikiliza neno, lakini kumbuka ya kwamba Mungu atakuuliza kwa habari ya mtoto wako. Peaneni zamu za watu wanaokwenda kwenye madarasa ya watoto kujua panafundishwa nini. Watoto wanasikiliza miziki gani? Pelekeni watu waende hapo wasikilize. Wazazi nao waje hapo wakati wanachangamka na watoto, na wengine nao wako hapo. Sijasema walimu ni wabaya, nimesema kuna walimu wazuri wacha Mungu. Kuna mbwa mwitu. Naendelea na kuelezea njoo kwenye madhehebu. Kama serikali ikiwa serious kabisa kufichua kila kinachofanyika kwenye nyumba za ibada, kuna watu itabidi washtakiwe kwa makosa ya jinai. Mmenisikia vizuri? Mnataka kuniambia kilichofanyika Shakahola kule Mombasa mpaka mamia ya watu wakafa, serikali ilikuwa wapi? Ni kwa sababu waliwaamini? Si mchungaji anahubiri? Jamani, msiogope, anayemulikwa na TV ni mimi. Jamani, yule mchungaji si alikuwa anahubiri kabisa kwenye television, anahubiri kwenye redio. Kwa hiyo watu wakamwamini kwamba ni mchungaji mtumishi wa nani? Mungu. Huenda hata alipoomba eneo kule kwa ajili ya kujenga kanisa walimkubalia kwa sababu wanajua anasaidia serikali ili kuwafanya watu wawe na tabia nzuri. Lakini mimi nilishawahi kuona klipu za waumini wake vitoto vidogo kabla tukio halijatokea, vilikuwa viko barabarani vinapinga kusoma shule, Vinasema vyenyewe vinasoma Biblia peke yake, havitaki elimu nyingine yoyote. Slowly slowly wakachukulia kama kawaida. Baada ya hapo maelfu ya watu wameuawa. Nami nakwambia hivi, moja ya dalili ya kumjua kiongozi wa kidini, awe mchungaji awe mwalimu wa neno la Mungu, kwamba ni psychopath, ana shida. Ukimwona kwa nje yuko vizuri, lakini moja ya dalili kubwa ya kwanza kuchukua tahadhari, hawana huruma na waumini inapokuja hoja ya pesa. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hivyo hivyo. Tunaanza kuelewana sasa, eh? Piga picha, mzee ameretire, ana hela yake ya pension, amekuja kwako mchungaji, anakuambia niombee. Kwa kukuamini kwamba wewe ni mchungaji, anakusimulia changamoto zote anazozipitia, anakusimulia mpaka retirement benefit yake, ana shilingi ngapi kwenye account. Unamwambia ili Bwana aweze kukujibu ukatoe nusu ya pesa unipe sadaka. Eti Bwana ameniambia. Naona mafungo ya Biblia. Hii Biblia ukiamua kuipindisha unapindisha tu. Ukiamua uitumie kuua watu, kuna andiko linasema alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu. Kwa hiyo unaweza ukatumia kukata watu mapanga na una andiko kabisa. Ukiuliza unasema neno la Mungu. Mzee mmoja hapa hapa kwetu alipata depression. Basi wakati watoto wake ndo ameshamleta, tunaongea. Mtoto mmoja akaniambia, Pastor, mimi nimekusikiliza tangu miaka ya 2015. Anasema kuna somo moja nilichukua nikampa baba, nikamwambia baba sikiliza hiki kinachosemwa hapa, huko unakwenda unapotoshwa. Baba alikataa maana nabii amemtabiria. Mzee anakuja kupata depression, pesa yote imekaushwa na nabii. Kwisha. Na wale watu jinsi walivyo, ujue kwamba ni psychopath, ni wanyonyaji wa grade 1. Ukishaishiwa pesa akijua huna, hana mpango na wewe. Sasa unasema mchungaji unamaanisha nini? Namaanisha hivi, ukiendesha gari barabarani, dereva mwenye akili timamu ni wewe tu. Hao wengine wote ni vichaa. Usije ukaashumu kwamba ananiona. Ile unasema ananiona na yeye anasema ananiona, mnaonana. Kwa hiyo muamini mtu, weka mipaka. Haleluya. Haleluya. Juzi kuna video yangu fulani watu walikata kipande ikasambaa, wengine wakanitumia, wakaniambia mbona unafundisha watu uchoyo? Sijafundisha watu uchoyo, nimesema wapende watu wangapi? Wote. Lakini kuwa na mipaka ambayo mtu hakanyagi. Uwe na area unasema utakuja hapa. Hata Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi 12, lakini mlimani alikuwa anaenda na watatu. Petro, Yakobo na hata na wenyewe kuna saa alifika akafanya nini? Akawaacha, akawa peke yake. Eti huyu ni rafiki yangu, anaingia mpaka chumbani tunavaliana. We. Hapana. Sasa pastor unamaanisha nini? Kuna siku mtakumbuka ya maneno yangu kwenye mimbari hii, mtayakumbuka. Hata huko huko kwenye makanisa yaliyoko huko mengi, kuna watu wako huko, wao kazi yao ni kucontrol akili za nani? Za watu. Ana control na utafanya chochote anachokitaka. Sasa moja ya mbinu nyingine ambayo anaitumia kubwa sana ili kumtawala mmojawapo katika wale ambao wanatawaliwa, ana tabia ya kuwatenganisha na familia. Mmeanza kunielewa sasa eh? Wanawatenganisha vipi? Anamtolea unabii wa uchawi anayekuloga. Bwana asema mchawi ni mama yako. Ukiambiwa mama ni mchawi, si hasira zinapanda?
Huku ameshakufa watoto wako wangapi? Watatu. Alafu kesho nakwambia njoo kanisani. Ukija na kuombea na kuombea nakwambia wameungana na dada yako mdogo. Yuko Sinza. Mbona familia unapoanza kutenganishwa eh? Wakimaliza msururu wote, wakishaukata wote ukiisha, wanajua uko peke yako. Wanakuambia sasa ili uwe salama ondoka hayo maeneo. Ukirudi wanakuuliza una nini? Una viwanja viko wapi? Mbezi, leta hati tuiombe. Nikabidhi nibaki nayo. Unamtaji shilingi ngapi? Na milioni 20. Leta hapa tuziombee, maana wameshapanga kuzimaliza zote. Unachukua milioni 20 yote unafanya nini? Ukipeleka tu anabaki nayo. Akibaki nayo habari imeisha. Lakini kama mkiwa kwenye familia, nasema hivi, najua kuna wale watu ambao katika imani zao za dini kali kabisa, akisikia mmoja anamwambia kuna hiki na hiki najifunza, anaanza kumpiga marufuku. Usimtishie mtu kwenye imani ya kidini, ila mueleweshe. Haleluya. Ni kweli kwamba ukishaanza kusema kuna kanisa anaenda, lakini tumeshagundua kwamba sasa kuna vitu haviko sawa, hatua kwa hatua wenzako watakusaidia kukuombea ili akili kama imechukuliwa irudi. Mmoja alikuwa Kigamboni hapa. Hii sio Kigamboni. Kigamboni ni huko eh? Au ni Kigamboni hiyo hiyo ndio hii hii? Eh? Yule binti niliumia, alikuwa anasali kanisa moja hapa. Ni binti anafanya kazi za ndani. Kwao ni Iringa. Mshahara wote anampelekea mchungaji. Wote. Akipata mshahara huo kwa pastor. Yaani mpaka nikawaza, huyu mchungaji ukipokea hii pesa ya huyu binti wa kazi, hata huna maumivu moyoni. Unajua kuna pesa nyingine zina maumivu. Yaani ule ubinadamu tu, yaani binadamu tu wa kawaida tu. Yaani unasema, hata kama nina roho ngumu. Kwa nini nimesema haya yote? Tunapoingia kwenye maombi jioni ya leo, tutaomba juu ya wenzetu ambao akili zao zimekamatwa. Wapo wengi sana. Tutawaombea. Tutaomba juu ya sisi wenyewe pia tusikamatwe. Ndio nimewakazia kila mmoja, soma Biblia wewe kama wewe. Usisubiri kusomewa kila kitu. Nenda ukachunguze vizuri uweze kuelewa. Mwisho kabisa, familia ni tishio kwa ufalme wa shetani. Ndipo tutaingia kwenye maombi baada ya hapo. Familia ni tishio kwa ufalme wa shetani. Usije ukacheza na nyumba ambayo inafanya maombi kila siku. Usije ukacheza na nyumba ambayo wako pale watoto, baba, mama na watoto wote ni wacha Mungu, wanamuita Bwana. Siku ikatokea umemsumbua huyu baba kazini, akaja akaisimulia familia yake kwamba kuna changamoto kazini, tuingie kwenye maombi, na wakaamua kufunga na kuomba mpaka watoto wakafunga na kuomba kwa ajili ya baba yao. Wewe bosi, tafuta pa kwenda. Kama hutanielewa, kasome story ya Ninawi. Yona wakati anasubiria Ninawi iangamie, Mungu amegeuza mawazo. Na Yona anamwambia Mungu, ninajua kabisa tabia yako. Mimi ndio maana tangu nasema nije huku nilikuwa sitaki. Kwa sababu wewe huwa watu wakikuomba kwa unyenyekevu unawasamehe. Ukisema unakwenda kuangamiza, mimi nitaka uangamize hii habari iishe. Maana wametukera sana. Lakini nini kilimbadilisha Mungu? Hata wewe ungekuwa Mungu ungebadilisha mtazamo. Piga picha, unakatiza mitaa ya Ninawi. Pa. Unakutana na mbwa amevaa magunia, mbuzi amevaa magunia, watu wana majivu. Unauliza kuna nini? Sema tuko kwenye toba. Wewe una roho gani ambayo huwezi kusamehe hiyo dhambi? Nimalizie na hili. Ninatamani sana kutrain watu au kufundisha watu waweze kumfikia huyu Mungu ambaye ni wetu sote. Haleluya. Yaani ibakie tu kwamba Mungu amegawa karama, kwa hiyo unaweza ukaenda kwa fulani kwa fulani kwa ajili ya karama, lakini sio kwa sababu huyo mtu yupo karibu na Mungu kuliko wewe. Kwa sababu Mungu ni wetu sote. Familia moja, kaka yao mkubwa Ndiye ametoka peke yake kwenye familia. Kiuchumi akawa yuko vizuri, akapangiwa kazi huku Dar es Salaam. Akawa anafanya kazi, anasaidia ndugu zake kule kijijini. Anasaidia ndugu zake, anasomesha. Sasa mtu mmoja wa familia nyingine, unajua hizi familia zenye mitala zina changamoto zake. Yule wa bibi mwingine alivyoona yule bwana anakuja pale anasaidia wadogo zake, na huyu bwana alikuwa hana ubaguzi, akafikia kiwango akasaidia mpaka wale yule bibi mwingine. Sijui unanielewa vizuri hapa. Lakini bado huyu mama roho yake inamuuma. Akaamua kufanya jambo, na alifanya hadharani, akatamka kwamba tutaona. Kweli yule bwana akaanza kupata matatizo. Kwanza kazini kule kuna tukio likatokea, akasingiziwa kesi, hahusiki, akasimamishwa kazi. Yeye hakujua kwamba ni kitu cha kiroho, alichukulia kawaida. Wakati amesimamishwa kazi, anaenda Morogoro kuangalia mashamba yake. Alikuwa na mashamba Morogoro, akaamua huu muda nimesimamishwa, uchunguzi unaendelea, ngoja niende nikacheke mashamba yangu Morogoro. Yuko njiani kwenda Morogoro, akapata ajali, akavunjika mguu mara mbili. Kwa hiyo anarudishwa tena, anaanza matibabu. Mungu jalia, alikuwa na ile bima yake ikaendelea kumbeba hapo Muhimbili, anatibiwa, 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 lakini kilichowashtua ni kwamba mguu hauponi. Hawa madaktari wetu mnaowaona huku wanafanya kazi, kuna watu ni madaktari wako kule wana karama ya utambuzi, kupambanua roho. Mmenielewa vizuri? Sasa mmoja ni kijana yuko hapa Muhimbili. Wakati ule nimekuja hapa kwenye zile siku 10 za maombi Magomeni, Dokta kapambana, kapambana, kapambana mpaka kaja tukaonana mle ndani. Watu walikuwa ni wengi, lakini alihangaika, alihangaika mpaka kaja kumcheki. Ni mtu tu mzuri, msomi mzuri. Akaniambia, Pastor, mimi sijaja hapa, sina shida yoyote, ila nina mgonjwa namhudumia. Kuna kitu nimeona kwa mgonjwa si cha kawaida. Anavuta ile picha anayo pale ya x-ray, ananionyesha, anasema na utaalamu wangu wote najua nikimfanyia mtu hivi, nikifanya hivi, nikifanya hivi, anakuwa sawa sawa. Huyu unaweza kuweka hata chuma leo, ukija kesho chuma kimepinda. Hii si kawaida. Sasa mimi nimekuja hapa tumuombee mgonjwa. Yule daktari ana imani sijawahi kuona. Mimi mwenyewe alivyokuwa anaongea ile imani yake, nilisikia machozi yakinitoka. Akaniambia, Pastor, nina uwezo kabisa, tuondoke twende mpaka Muhimbili, uingie kwenye kile chumba, kwa idhini yangu utaingia, lakini nimeona watu waliokungoja hapo nje, sitaki uondoke hapa. Weka mikono kwenye hii picha, mgonjwa atapona. Tukaomba, yule bwana akaondoka. Mimi nikamaliza ile huduma Magomeni, nikarudi zangu Dodoma. Siku moja nashangaa, naambiwa kuna wageni wamekutembelea ofisini. Akasema leo sina appointment ya mtu yeyote, niko busy, nimebana na kazi nyingi. Sema dakika moja tu kuingia, ni yule bwana yuko na mtu ameshikana mikono. Yule bwana anakaa kwenye kiti ananitazama, analia. Dokta naye haniambii ni kitu gani. Naambia dokta, kuna nini? Akasema subiri alie amalize akusimulie mwenyewe. Tunamsubiria anamaliza, anasema Pastor, Mungu amenitendea maajabu. Mimi mwenyewe msinione hivi, mniache hivi hivi. Kuna vitu Mungu anatenda hata mimi mwenyewe nashangaa. Yaani sina majibu nayo. Ukiniuliza imetendekaje? Ananiambia muda ambao dokta alinitext kwamba anaingia kwako, ndio muda baada ya hapo nilisikia kama namiminiwa mafuta kwenye mguu. Ilikuwa habari iliishia pale pale. Anaambia lakini pastor, hicho sicho kimeniliza. Nimekuja kukuuliza swali. Mama ambaye nimesaidia watoto wake, baada ya kupona kwangu amekuja kuniomba msamaha nimsamehe. Kwa lipi? Anasema anakiri yeye ndiye aliyefanya yote haya hadi kufukuzwa kazi. Mwanaume anaweka mkono kwenye mfuko wake wa koti, anatetemeka, anatoa barua, anaambia pastor, angalia na barua hii, ndipo tume imenichunguza, sina makosa, narudishwa kazini. Swali, nimsamehe au andiko litimie? Usimwache mwanamke mchawi afanye nini?
Wamevutana na dokta, kumbe dokta ameshamueleza yote hayo, akamwambia vita ni ya Bwana, mwachie Mungu ashughulike. Yeye anasema hapana. Mwisho nikamuuliza swali, aliyekuponya ni nani? Sasa ni Mungu. Aliyekurudisha kazini ni nani? Ni Mungu. Umemlipa shilingi ngapi? Ulimpigia simu? Nikamuuliza, kwa nini sasa unahitaji kuingilia vita ambayo sio ya kwako? Mtu amekuja kuomba msamaha, amekiri yote aliyofanya, amekuambia ni roho ya wivu. Nikamwambia cha msingi sana, nilifikiri mngemchangia pesa aje tuonane ili tumuongoze katika toba, tuchome madudu yake yote. Hicho ndio cha msingi. Sikuweza kumuona, lakini kule kijijini wakati amekubali, nikapiga simu nikaongea na mchungaji wa upande ule. Mchungaji akakubali, nitakutana naye. Wakakutana, wakachoma vile vitu, familia ikawa huru. Inataka Roho Mtakatifu kuelewa, kwa sababu huyu sasa nikamkanya, nikamwambia baada ya kujua yote haya, hakuna mwingine anayejua, ndio msiwaambie watu wengine, maana mwenye roho wa Mungu ni wewe pekee, wengine watamaliza. Unasema pastor, unamaanisha nini? Kati ya vitu ambavyo vilifanyika, sasa nataka uone hii muunganiko jinsi ulivyo. Kumbe wadogo zake watatu, baada ya kuona kaka yao amepatwa na majanga, kabla hata dokta hajaona chochote, waliingia kwenye mfungo wa siku 7. Haleluya! Kumbe mfungo wa siku 7 Mungu anaanza kutenda kupitia watu wengine. Nataka nikuonyeshe nguvu ya familia inayoomba pamoja. Baba uliyeko hapa, kuwa kama Ayubu. Ayubu alikuwa na tabia ya kuomba msamaha kwa ajili ya watoto wake. Agano la Kale walikuwa wanatoa kafara kwa ajili ya watoto. Leo tunayo damu ya Yesu Kristo. Hatuchinji tena mang'ombe hayo kwa ajili ya ibada, lakini wewe mwenye watoto unao huna, fanya ifuatavyo. Wako pale au wameenda kule mbali? Namaanisha, nikisema huna namaanisha hawako pale nyumbani, wako kule shuleni, wako wapi? Jenga tabia, baba au mama, ya kuwa na maombi ya kuwataja kwa majina. Na ukiwataja kwa majina, kuna kitu Roho wa Mungu atakusukuma kukitaja juu ya watoto wako. Usikipuuze hata kama hukielewi, kwa kuwa Roho wa Mungu anaweza kukufunulia kitu ambacho akili yako haielewi. Naomba msimame. Leo tumepitiliza kuliko siku zote, na kwa sababu hiyo nitabadilisha kidogo staili ya maombi. Nina jambo natamani tuweze kuliombea leo. Wazee wa kanisa watakuwa kwenye maboksi ya maombi kule kule walipo kule, hawatakuja hapa mbele. Kwa hiyo wazee wa kanisa wataenda pale na kuzunguka hilo box. Lakini kuna kitu ambacho leo tutakiombea. Najua kuna watu wanaangalia kwa njia ya television na kuna watu wako hapa, wote tunaunganika na kuwa kitu kimoja. Uko hapa unanisikiliza vizuri. Pale nyumbani kwenu Mungu amekufanya wewe kuwa kama ndiye Mungu anapitishia baraka kwako zinaenda kwa wengine katika familia yenu. Nikiwa na maana ya kwamba unatazamwa, hata kama wewe sio mtoto wa kwanza, hiyo haijalishi, lakini unajijua. Wewe ambaye ninakusema unajijua, ni kwamba unatazamwa. Kwa hiyo baraka yako ya kiuchumi ambayo unaipata si kwa ajili yako, ni kama vile kile unachokipata kimesubiriwa ili kisambae kwa watu wengine. Lakini umejikuta hivi karibuni kuna mtikisiko umeupata wa kiuchumi. Wewe na kuomba upige hatua 3 mbele kwa ajili ya maombi maalum kwa ajili yako. Unategemewa, lakini kuna mtikisiko umeuona kabisa wa kiuchumi. Na hizi pesa, baraka ya kiuchumi ulionayo sio kwa ajili yako. Ni kwamba kuna watu wanakutegemea wako chini. Mungu amekufanya tu wewe kuwa hapo top ili uweze kusaidia wanafamilia wako. Lakini adui ameanza kushambulia uchumi wako. Wewe piga hatua angalau 3 usogee mbele. Nahitaji Mungu aweze kubariki uchumi wenu.
Lakini kuna mtu mwingine huenda huko hapo unanisikiliza, kuna ndugu yenu alipotea muda mrefu kabisa, hata mawasiliano hakuna, hamjui mtampataje. Leo taja jina lake, tupeleke habari hii mbele za Bwana. Namba 3, kwa sababu eneo letu ni dogo, utasikia tu huu wito, utaitika wito wako moyoni. Familia yenu mkiangalia mliozaliwa na baba mmoja, mama mmoja, mko pale pamoja, na wengine inavuka zaidi ya hapo, mnakuwa na watoto baba mdogo, baba mkubwa, mna ugomvi, yani hakuna siku mnakaa kwa amani. Ikitokea mmekaa hata ni kikao, mkitoka hapo kuna hali ya kugombana. Hiyo sio roho ya kawaida, kuna nguvu nyingine inavuruga. Maana palipo na umoja wa familia kuna baraka. Haleluya. Hili tulipeleke kwa Bwana. Mungu alete amani katika vikao vya familia. Mkikutana, mkutane kwa kumshangilia Bwana na kumfurahia. Fumba macho yako tunapokwenda kuomba sasa. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kwa. Piga magoti kama unaweza. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwagikwa kwako. Yesu anasema, Yesu anasema, wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Ninakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Ninakushukuru kwa ajili ya wazee wa kanisa ambao umewaita wakasimame kwa ajili ya kanisa hili. Katika mabega yao umewabebesha mizigo ya watu, na leo wakiwa wameshikilia hilo box, wakiwa wanawakilisha maombi ya watoto wako, ninakusihi ukayasikie, maana unawapenda. Ninakushukuru maana uliwatia mafuta wakatumike kama Harun katika madhabahu yako, na ikawe hivyo, kila kilichoandikwa hapo kikajibiwe sawasawa na wingi wa hekima yako. Ninaomba kwa ajili ya hawa ambao wamekuja hapa mbele. Kuna watu wako hapa Baba, kuna wengine wanatazama kwa njia ya television. Umewapa mzigo wa kubeba majukumu sio ya kwao tu, familia. Na wanapobarikiwa, kuna wengine kule chini na wanabarikiwa pia. Lakini hivi karibuni kuna mtikisiko unaonekana katika maisha yao. Ninaomba leo ukajaze kikombe cha baraka kwao, ukakijaze hadi kikafurike, wema na fadhili zikawafuate Baba, ili wakaendelee kuwa baraka kwa familia zao. Kuna wengine wamefungwa kwa namna moja ama nyingine na manabii wa uongo. Baba, nakusihi yeyote ambaye akili yake imetawaliwa na manabii wa uongo, ukampatie kufunguliwa kwake leo. Tunaomba kwa ajili ya watu ambao hata majina yao hatuwajui, lakini wana undugu na sisi.
Sisi wote ni familia moja. Waguse kule walipo kwa neema yako. Ninaomba mfalme wa amani kwa ajili ya wale ambao wanaomba kwa ajili ya ndugu yao, dada, kaka ambaye alipotea hata hawajui yuko wapi. Tenda muujiza pale alipo, mfanye arejee. Baba, nakusihi sana kwa hawa wote waliokuja hapa mbele, ukawatendee ili iwe ushuhuda kwa wengine. Yeyote aliye katikati yetu ambaye ni mgonjwa, anaponyanyuka katika magoti haya, awe amepona ugonjwa wake. Ule ugonjwa akauache katika sakafu hii, na anayeangalia kwa njia ya television naye akapokee kufunguliwa kwake. Yeyote aliyepiga hatua kwa wito wa aina yoyote, ukawatendee sawasawa na wingi wa fadhili zako. Wanaporudi nyumbani sasa, walinde katika safari, ukawafikishe salama. Kesho ukatulete tena tukaisikie sauti yako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.
Tumesikia